Baada ya kukithiri kwa vitendo vya ujangili katika hifadhi mbalimbali hapa nchini Tanzania, shirika la PAMS ambalo linajihusisha na kutoa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori limeanza kutumia njia ya kutoa elimu kwa wanafunzi ili kufanya suala la uhifadhi kuwa endelevu na la kuanzia katika ngazi ya chini. Hapa ni katika shule ya Mgombasi ambapo wanakutana wanafunzi wa shule mbili za sekondari, shule ya sekondari ya Mgombasi na Selous Sekondari, zote za wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ili kutoa elimu kwa wanafunzi kama anavyoeleza Gaston Michael Mlimakifu ambaye ni mtunza takwimu wa PAMS Foundation mkoa wa Ruvuma.
Shirika letu hili la PAMS Foundation lina kazi nyingi kama nilivyoeleza hapo awali. Moja ya kazi tunazozifanya ni kudhibiti migogoro au migongano kati ya binadamu na wanyama, hasa wanyamapori, au tunaita human wildlife conflict mitigation. Kwa hiyo tunafanya hizo kazi pia. Huyu hajajitambulisha tu, pia hiyo ni kitengo chake na ni kazi yake pia. Na hasa tunazuia tembo wasiingie kwenye mashamba ya watu, hasa kwa kutumia pilipili. Tunatumia kitu kinaitwa chili fence. Lakini zaidi ya kufanya hiyo kazi ya kuzuia migongano kati ya binadamu na wanyamapori, pia tunafanya kazi za doria. Katika kazi za doria kuna doria za anga tunazifanya kama tulivyomtambulisha, tuna rubani wetu hapo, ndio kazi yake, kazi moja ya kazi zake hizo. Kwa hiyo tunafanya kitu kinaitwa aerial surveillance kwenye mapori yetu ambayo ikiwemo Mbarang'andu na Nalika.
Samuel Gibui ni rubani wa PAMS Foundation, anasema ipo haja ya kuwalinda tembo kwa kuwa inachukua muda mrefu kuongezeka kwa wanyama hao ambao wamekuwa wakileta watalii wengi nchini Tanzania.
Tembo ni mamalia kama alivyojibu, na ndiyo kiumbe mkubwa wa ardhini. Sawa eh? Tembo dume anaweza kufika hadi tani 7. Tani 7 ni sawa na kilo 7,000. Sawa? Na tembo jike ni kati ya tani 5.5 mpaka tani 6, ambayo ni kati ya kilo 5,500 mpaka kilo 6,000. Sawa? Ndio unapata hizo tani 6, sawa? Lakini tembo pia kwa siku anakula chakula kisichopungua kilo 300 kwa siku moja, na anakunywa maji yasiyopungua lita 120.
Michezo ni sehemu iliyotumika kufikisha elimu hiyo kwa wanafunzi hawa.
Jembe walikuja na gari hizo sita. Sasa mwanangu, tulipofika njiani tulikutana na kundi kubwa la majangili. Ulikuwa na kundi la nini? Majangili. Ni tembo mwanangu. Tembo.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuwa nasi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.